Rhapta ni jina ambalo likitokea tu hivi kwenye historia, ambayo bahati mbaya sana watu wetu wengi hawaelewi, ni jina la uliokuwa mji mkuu wa nchi au eneo ambayo ilikuwa linaitwa Azania. Yaani eneo hili la Afrika Mashariki Warumi waliliita Azania, na mji mkuu wa Azania ndo ulikuwa huo Rhapta. Kuna maelezo ukienda kutizama historia wanapozungumzia hiyo ancient East Africa, hiyo Afrika Mashariki ya kale au hiyo ambayo Warumi waliita Azania. Wanahistoria wanatofautiana, wengine wanasema ni eneo linalokusanya upande huu wote mpaka upande ule kufika Madagaskar, wengine wanasema mpaka Afrika ya Kusini. Kwa hiyo eneo hili lote hili linaitwa Azania. Wengine wanasema hapana, Azania ni hii Afrika Mashariki Afrika Mashariki tunaoita ya leo, lakini ile ambayo ukitizama kwenye ramani ya kale inakusanya eneo maalum ambalo tunaweza kusema kwa sasa lina takriban watu milioni 500 na kitu hivi.
ya leo.
Hilo ndo linaitwa Azania. Tunazungumzia eneo la Afrika Mashariki lililoitwa Azania ambalo unarudi nyuma kwenye karne ya kwanza. Bahati nzuri, pengine huko mbele tutazungumza, nacho kitabu ambacho nimekuwa nakiandika kinazungumzia historia ya kuingia Uislamu Afrika Mashariki na kwenye pwani ya Waswahili au kupitia pwani ya Waswahili. Sasa huko nimekusanya maelezo ya wataalamu mbalimbali wa historia, wana akiolojia ambao wamefanya utafiti wa kina, wao wanazungumzaje Azania ni sehemu gani, lakini nimekutolea hapa kidogo kutoka kwenye kile kitabu kwamba Azania wanasema ni eneo linaloanzia kutokea pwani ya Afrika Mashariki mpaka katika eneo la maziwa makuu na Afrika ya Kati, wengine wanasema mpaka na Afrika ya Kusini. Eneo lote hilo inasemekana Warumi walikuwa wanaliita Azania.